Na mtazamaji, waliokuwa wafanyikazi wa hazina NHIF hawajui hatima yao kufuatia kusitishwa rasmi kwa hazina hiyo hii leo. Zaidi ya wafanyikazi 1,500 sasa wamerudishwa katika Tume ya Huduma za Umma wakisubiri kuajiriwa na SHA au kuhamishwa kwenye taasisi nyingine za serikali ama kuchagua kustaafu mapema. Brenda Wanga ana maelezo zaidi kuhusu hali hii ya wasiwasi na kutokuwa na uhakika, huku SHA ikisema inapanga kutangaza nafasi za kazi hivi karibuni.
Siku moja baada ya mamlaka ya NHIF kusitisha rasmi shughuli zake na kuhamisha majukumu yake yote kwa SHA, waliokuwa wafanyikazi wa mamlaka hiyo wako katika hali ya wasiwasi.
And as NHIF staff, we have a lot of anxiety. We have a lot of fear of the staff transition because we have not been informed on our fate. We have not been included in the process of transition.
Jen, ambaye tumebana jina lake halisi, amefanya kazi katika NHIF kwa miaka mingi. Kama wafanyikazi wengine zaidi ya 1,000, anasema hajui hatma yake.
So we are seeing a difficulty as NHIF because in the absorption to SHA, we were expecting that the HR instruments would be out by now. We were expecting that the structure would be out, the establishment, how many people, the career guideline will be ready. We were expecting that the grading structure would be out, and also the career progression guideline and the HR policy and procedures manual.
Kwa mwaka mmoja sasa, wafanyikazi wa NHIF walikuwa na matumaini kwamba ifikapo siku ya mwisho mamlaka hiyo wangekuwa wameajiriwa na SHA au kuhamishwa mashirika mengine ya serikali ama kupokea malipo ya kustaafu. Hata hivyo, baada ya NHIF kuvunjwa, hawakuwa na uhakika kuhusu ni wapi watakwenda. Katika barua ya tarehe 19 Novemba mwaka 2024, kaimu mkurugenzi Robert Ngasira aliwaarifu wafanyikazi kwamba Tume ya Huduma za Umma PSC itawasiliana na wafanyikazi hao binafsi kuhusu hatma yao kuanzia leo. Pia aliwaagiza wafanyikazi wote wafike kwenye maeneo yao ya kazi wakiwa na vitambulisho vyao na kadi za kazi ili kupokea maelezo zaidi kutoka kwa PSC. Jen anasema hayo bado hayajafanyika. SHA inasema wafanyikazi wa zamani wa NHIF sasa wako chini ya tume ya PSC ambayo imepanga kuwahamisha. Aidha, inasema tume hiyo imeidhinisha mpangilio wa wafanyikazi 500 wa SHA. Wafanyikazi wa zamani wa NHIF wanahimizwa kuomba nafasi hizi za kazi katika muda wa wiki 2 au 3 zijazo. Watapewa kipaumbele ila tu iwapo hawana kesi zozote dhidi yao. Aidha, wafanyikazi hao pia wanaweza kuamua kustaafu mapema kwa hiari. NHIF ilikuwa na wafanyikazi 1700 walioajiriwa kwa mkataba wa kudumu. Awali, wizara ilikuwa imewahakikishia kwamba angalau 400 kati yao wangeajiriwa na SHA. Jen ana matumaini kwamba atakuwa miongoni mwa wale watakaobahatika kuhamia mamlaka hiyo mpya. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.